Tarehe 6 ya mwezi wa 12 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady NILAN. Sasa unafahamu hii ni siku special na Zari ashaanza mwenyewe kuposti picha nyingi sana za mtoto wake huko social media na kumuishi kwa kumwandikia jumbe mbalimbali. Sasa kuna hii moja kwanza ameposti kwenye account yake ya Instagram, alafu akaandika tu "Happy birthday to my squish. Oh, my little man out here turning out so good. So much confidence in this pic as he stands film. Strong and confident, may you become the man God has prepared you to be, a man of honor. Hashtag NILAN turns 3." Umeona eh? Sasa akimaanisha kwamba heri ya kuzaliwa kwa kijana wangu mdogo. Akamsifia hapa kidogo kwamba kamekuwa na confidence, unaona hata kanavyosimama kwenye hiyo picha ambayo ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini mwishoni hapa akasema kwamba na ukawe mwanaume ambaye Mungu amepanga uwe mwanaume wa heshima. Sasa akaja pia kwenye page ambayo anaitumia NILAN na huku amepost picha yake alafu akaandika "Oops Daisy, your little man Riaz NASEEB ABDUL the first aka Prince NILAN just turned 3." Umeona, akaweka na emoji fulani ya kopa la blue, unajua zile, kimaanisha kwamba ni mtoto wa kiume ametimiza hiyo miaka 3. Lakini hapa anachokimaanisha kwamba kijana wako mdogo Riaz NASEEB ABDUL wa kwanza aka Prince NILAN ametimiza miaka 3. Umeona, NASEEB ABDUL wa kwanza. Kwa hivyo si ndio mtoto wa kwanza wa kiume wa Diamond, au sio?
Ya, ni kweli hajakosea alivyosema NASEEB ABDUL wa kwanza, hajakosea, ndiye yeye mtoto wa kiume wa kwanza wa Bwana Chibu. Na unaona kabisa ukipitia katika page ya NILAN utaona picha nyingi ambazo ameposti Zari, picha kali kabisa na inaashiria kwao ni siku muhimu sana. Tunaona zikifikia sherehe kama hizi za kuzaliwa, unakuta Zari kwake inakuwa ni siku special kabisa, na anakuwa anashare picha kali na anakuwa hafichi furaha yake. Unajua inapofika siku ya kuzaliwa, iwe ni mtoto wako, ni mpenzi wako, mama yako au nani, basi inakuwa ni furaha kwenye familia husika. Kwa hiyo kwa Zari na yeye unaona miaka 3 ni sio midogo, ya ni mingi, na kijana anakuwa huyo. Kwa hiyo kwake kama mama anakuwa ana feel proud kuona mtoto wake yuko na afya njema na Mungu amempa umri mwingine, na amesema anamwombea aje kuwa kijana mzuri. Malengo ya mzazi ni kumwombea mwanae kuja kuwa kijana mzuri. Kwa hiyo naamini pia hata baba yake huko alipo atakuwa anafurahi kuona kijana wake anazidi kukua mkubwa na anazidi kuongeza afya zaidi. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa kijana yule. Miaka 3 sio midogo she. Bado miaka kama 4 afike miaka 7 aanze darasa la kwanza. Kama huko kwetu ukifikia 7 unaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo ipo katika hatua za ukuaji ukuaji hivi. Yeah.
Sasa kuna watu hawajapenda swala la yeye kumuita NASEEB ABDUL wa kwanza. Unaelewa tena kama ilivyo kawaida ya mitandao ya kijamii especially Instagram. Na haters wa Zari wamejaa sana kwenye hii posti baada tu ya kuaddress NILAN kama NASEEB ABDUL wa kwanza. Ni ukweli alichokiongea kwa sababu huyu ndo mtoto wa kiume wa kwanza wa Diamond Platnumz. Na kama baba yake ni Naseeb, kwa nini asijiite NASEEB ABDUL wa kwanza? Unaelewa? Na unafahamu alianza NILAN, akaja Dylan, and then amekuja mtoto huyu Naseeb Junior ambaye ni wa Tanasha, au sio? So ukipita kwenye page ya Zari, I mean page hii ya NILAN, unaweza kujionea kuna baadhi ya watu ambao wameweza kutoa povu kuhusiana na hili. Unajua zile wanaona kama anajaribu pengine kucompare vitu na nini, lakini mwisho wa siku walichokiongea ni ukweli kwamba NILAN ndo mtoto wa kiume wa kwanza wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo ana haki ya kujiita the first NASEEB ABDUL.
Ni kweli kabisa, na ukiwacheki hao vijana kwa mfano huyo wa mwisho wa Tanasha na huyo wamefanana kabisa. Yaani hata sura zao ukiona kama pacha fulani hivi. Kwa hiyo yeye ni kama kaka, kwa kama kaka kupewa nafasi ya kuwa ni NASEEB ABDUL wa kwanza. Sio kitu kibaya, ni kweli, na wale dogo zake. Kwa hiyo kama kwenye kaya kuna yule kiongozi wa kaya, yani kaka. Sasa NILAN yeye ni kichwa kwa watoto wa kiume, maana Tiffah yeye ndo wa kwanza kwa wote, umeona, lakini ukichukua kwa wa kiume NILAN anakuwa wa kwanza.
Kichwa cha familia yani.
Kwa hiyo iko sawa tu Zari kumuita mwanae hivyo NASEEB ABDUL wa kwanza.
Sema Tiffah atadeka sana kwa sababu unaona kabisa kashapata vidume vitatu ambavyo vinamlinda. Na Tanasha unafahamu alivyompata mtoto huyo akasema kwamba hana plan tena ya kuzaa hivi karibuni, unaelewa eh? So pengine itamchukua muda sana kwa Diamond kuja pengine kupata mtoto mwingine kwa mujibu alichokiongea Tanasha. Kwa hivyo Tiffah ana miaka mingi sana ya kudeka hapa katikati kama mtoto wa kike peke yake, kwa sababu hatujui mtoto mwingine atafuata Diamond atakuwa wa kike ama wa kiume, unaona eh? Kwa hivyo si kwa Tanasha ama
Chibu anaeleweka ndugu yangu. Chibu haelewekage sometimes.
Au ndo kauli ya Rayvanny. Rayvanny aliongea vile vile siku ambapo kwenye 40 ya mtoto huyu Tanasha. Anyway, lakini mwisho wa siku acha tuseme tu happy birthday NILAN, na sisi kama SNS tunakutakia maisha marefu yenye baraka tele. Lakini ukiacha NILAN, tarehe tena kama ya leo amezaliwa Jacqueline Wolper, star wa filamu kutokea hapa 255 Tanzania, na fundi cherehani wa kishua anajiita.
Yeah, inabidi siku moja nimpelekee kitenge changu anishonee shati yule. Tampelekea kitenge anishonee shati. Yeah, au hivi kaje hiyo.
Sasa si maamuzi tu, kwani babu si anashona tu, yule ni fundi. Kwa hivyo na tena sio tukitenge, ana material pale. Kwa hiyo unaweza kaenda hata dukani pale nini, atakupa material, atakuuzia, atakushonea na mwisho wa siku unapendeza. Itakuwa ni utaita nani tena kitenge, afu tutakuongeza jina la kitenge mbele.
Mimi nitafurahi akinishonea kwa sababu napenda kuongea na mafundi. Yeah, mafundi nawapendaga sana mafundi wa kike.
Napenda sana kupimwa pimwa nini nini.
Kwa nini?
Sio kupimwa, wakiwa wanakuchukua vipimo pale mtoto wa kike nini.
Ah, sijasema hivyo. No, sijasema hivyo. Akanipime tu kawaida.
Sawa, happy birthday pia kwa Jacqueline Wolper. Tunakutakia pia maisha marefu yenye baraka tele. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.